Haleluya. Tumshukuru Bwana kwa nafasi hii ya kuwepo nyumbani mwake. Hebu fungua kinywa chako kwa dakika moja, mwambie Bwana asante, nikiamini kuna kitu utakifanya. Sijaja kupoteza muda, kuna kitu utakifanya. Sijaja tu kuhama eneo moja kwenda eneo lingine, lakini kuna kitu utakifanya. Asante kwa sababu sijaja tu kuongeza nafasi kama ilivyo ya wengine, lakini naamini kuna kitu utakifanya. Jioni ya leo tunaamini, e Bwana, kuna kitu utakifanya. Fahamu zetu zitafunguliwa tena, maana kuna kitu utafanya. Asante kwa sababu maisha yetu yatabadilishwa, maana kuna kitu utafanya. Asante kwa sababu upendo wetu kwako utaongezeka, maana kuna kitu utafanya. Nasi tunaamini ya kwamba we'll never be the same again. Hatutakuwa kama tulivyokuwa. Utatuimarisha, utatufungua, utatuongeza na kutujenga na kutusaidia na kutuimarisha katika jina la Yesu. Usitupite Yesu, usitupite Bwana, usimpite wa kushoto kwangu, usimpite wa kulia kwangu, usimpite wa mbele yangu, usimpite wa nyuma kwangu, katika jina la Yesu. Na watu wa Mungu, kwa imani tukimshangilia Bwana kwa makofi, tuseme wote amen. Amen. Tumpe tena Bwana makofi mazuri mazuri mazuri. Amen. Thank you. Thank you. Tukae watu wa Mungu, tukae, tukae. Amen. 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 Sawa. Okay, tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Kwanza tunamshukuru Mungu. Hebu tumpe Bwana makofi kwa sababu ni vijana, hebu tufanye ile yenyewe kabisa, ni vijana vijana. Tumpe Yesu makofi anayostahili mazuri. Aya, bado mimi sijakubali. Kama mimi sijakubali, mimi Yesu upo. Tumpe Yesu Bwana utukufu anaostahili jioni ya leo. Yes, angalau vigelegele vinatokea na miluzi iongezeke. Tumpe Bwana utukufu na shangwe. Nafasi tuliyoipata ni ya upendeleo. Amen, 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 amen. Amen. Cha kwanza. Na cha pili, mshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu, kuanzia viongozi wa mkoa, viongozi wa kitaifa, viongozi wa wilaya, viongozi wa hapa. Tumpe Mungu wetu tena makofi kwa ajili ya viongozi wetu. Amen, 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 amen. Usijisikie vibaya kupiga kigelegele, usijisikie hata kusema amen kwa nguvu, si ndio? Si ndio eneo letu? Wakati mwingine tukiwa na wale wazee, wakati mwingine tunaona tunaweza tukawapandisha pressure. Lakini sasa hivi tuko wenyewe. Kwa angalau tuoneshe tukiwa wenyewe kuna namna tuko wenyewe. Jamani watu wa Mungu, amen. Yes, zimeanza kuja. Jamani, amina. Amen. Thank you so much. Hilo la pili, lakini la tatu mshukuru mwenyekiti wetu Mr. Kusirie Senkondo. Tunamshukuru kwa ajili ya mambo yote ambayo ukiona mambo yanatokea kwa sababu kuna viongozi. Things happen, things rise and fall under the leadership. Vitu vinainuka na kutokea kwa sababu kuna viongozi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi. Tupige makofi kwa ajili ya kiongozi wetu. Amen. Na Mr. Msaki, asante baba, na viongozi wote tunamshukuru Mungu kwa ajili yetu. Na jioni leo kwa hizi siku tatu tumekuwa tuna title ambayo ni nzuri, kila nikiangalia naona tena ninapata kitu kipya cha kujifunza, sio cha kusema, cha kujifunza. Tunaambiwa juu ya kijana na maono, alafu mbele yake ishi kwa malengo. Na mimi nikataka ikae hivyo hivyo kama ambavyo Roho Bwana aliruhusu ikae. Kijana na maono, alafu kiweza kuweka dash au hashtag chini, ishi kwa malengo. Na ninatamani kila siku moja tuweke kimoja kimoja. Leo tutaongea kijana peke yake, kesho tutaongelea maono peke yake, alafu siku ya mwisho tutaongelea kuishi kwa malengo. Kwa hiyo nakutia moyo kila kimoja, of course vinaingiliana, lakini kila kimoja kinajenga mwenzake. Kwa siku hizi tatu tuko hapo katika kijana na malengo, kijana na maono, afu ishi kwa malengo. Kwa hiyo tunaanza kwa kujifahamu, alafu tunaelewa tulicho nacho, alafu mwisho wa siku tunaanza kwenda kwenye how part, namna ya kukiishi tulicho nacho baada ya kujifahamu. Sio kama kuna mtu amenielewa mpaka hapo. Thank you so much. Na nitajitahidi kufundisha, nikihubiri basi mtanisamehe, lakini natamani nifundishe ili twende pamoja. Fungua na kitabu cha, okay, andika kwanza. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza, mistari tunaifahamu vizuri. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza. Zaburi ya 90 mstari wa 12.
Zaburi ya 90 mstari ule wa 12. Alafu Methali mlango wa 20 mstari wa 29. Na tutaisoma kama msingi wa kitu tunachotaka kwenda kukisema. Hii ndio itakayojenga tafsiri ya kijana kwetu sisi. Tunataka kumuona huyu kijana yupoje. Na tunajua hakika sasa na Kolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema kwa maana nyie mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, basi Biblia inatuchallenge inasema yatafuteni yaliyo juu Kristo alipo. Kwa hiyo ninaamini hizi siku tatu tutakuwa tukimtafuta Kristo juu mbinguni alipo. Na nitatamani angalau hata kila mwisho tutakuwa tunapata kuomba. Kwa hiyo kaa katika mkao ambao unajifunza, afu mwisho naambia Bwana ninakutaka kwa ajili ya kuelewa zaidi. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza, waliopata waseme amen.
Amen.
Oh, bado naona watu wanatafuta. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza, tutasoma yote. Mstari wa kwanza peke yake. 1 2 3 tusome. Oh, ni huku peke yake. Tuongeze na huku pia, naona watu wanatafuta. Mhubiri ni kitabu kilichoandikwa na Mzee Sulemani kwa hekima zake akiwa mfalme. Kwa kiko hapo kwenye katikati hapo. Utamuona. Ehe, tuliopata tena tuongeze sauti. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Okay. Haya, twende Zaburi ya 90 mstari wa 12. Huyu ni mtoto alikuwa anaongea. Twende tukamsikilize baba anasemaje. Baba anasemaje kama mtoto? Mkini kuna mahekima hakuyapata kwa baba, ndio maana ameongea hivi. Zaburi ya 90 mstari wa 12, waliopata tena waseme amen. Oh, haya tusome kwa pamoja, 2 3 twende.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Anasema basi utujielishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Naomba tuende taratibu kabisa. Huku mwanzo anasema mkumbuke muumba wako, key point ikiwa ni siku. Alafu huku baba anasema na anaendelea kabla hazijaja siku tena. Huku kuna siku, kuna siku. Siku zenye maandalizi yenye siku zenye matokeo. Alafu huku baba anasema kwenye Zaburi ya 90 mstari wa 12 anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Na hapa ndipo ambapo nataka tutengeneze definition ya kijana. Kijana sio umri. Kijana ni majira ambayo mtu anapewa na Mungu katikati ya majira aliyonayo kuishi katika uso wa nchi. Kijana sio umri. Kijana sasa alivyokuwa amesema kwenye Zaburi ya 90 na Zaburi na Mithali mlango wa 12. Na ukielewa kwamba katikati ya muda ambao Mungu amenipa, hii haitokani na nina miaka 12, nina miaka 13. Tutaisoma definition tunaijua kila mahali ambayo tunaisemaga, lakini natamani twende zaidi ya kwamba sio swala la miaka 15 inayoni authorize, sio swala la miaka 18 inayoni authorize, sio swala la miaka 35 inayonipa nafasi, ni swala la wakati niliopewa katika majira nilionayo. Na nikijua ni majira, ndipo ambapo nitaanza kujifahamu kwamba haya majira ninatakiwa kuishije ili yazae matunda ya ujana. Kwa sababu naweza nikawa nina umri wa miaka 30 lakini nina matunda ya utoto. Nina matunda ya uzee. Sasa sijui utakuwa umevuka stage. Na ndipo ambapo unakuja kukutana na Yusufu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, lakini unakutana na Samueli wa kwanza, kama unaandika haraka haraka ili nisipoteze point. Samueli wa kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa 3. Unapokutana na Mungu anapokuwa akiwatambulisha watu katikati ya mazingira, it was not about time, haikuwa swala la umri, Lakini ilikuwa ni swala la mtu kuelewa nipo katika majira gani ili niwe na matokeo gani. Na yale matokeo ni outcome, ni zao la mtu ambaye amejifahamu yupo wapi. Na mimi natamani hizi siku tatu Mungu atusaidie kujitambua kwamba tupo kwenye majira gani ambayo yanatakiwa tuwe na majibu na matokeo gani, ili hao matokeo yatusaidie watu wakituona wajue huyu ni kijana, sio kwa sababu hana mvi, sio kijana kwa sababu hajakunjamana, lakini kijana kwa sababu ya aina ya matokeo anayoyazalisha. Mtu akikuangalia anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake katika wakati alionao. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana uwe na hiyo mindset, kwa sababu mwisho wa siku kukata kwako tamaa au kuwa na nguvu kunategemeana sana na kujielewa, mimi niko wapi, natakiwa kufanya nini ili iweje. Kwa sababu nisipojua niko wapi, natakiwa nifanye nini na ili iweje, sitaweza kutumia chochote kilicho pamoja na mimi ili niweze kufanya chochote. Na Mungu anatamani kutuona tunajifahamu kwa upana. Okay. Tuende kuangalia angalau kitu kimoja cha taarifa ya kwanza inayosema tu hata angalau mimi ni nani. Okay. Kama unaandika andika, kijana ni mtu aliye katika hatua ya maisha ya mpito. Transition period. Ni mtu aliye katika hatua ya maisha ya mpito. Ni mtu aliye katika hatua ya maisha ya mpito. Kutoka utotoni kwenda utu uzimani. Kutoka kwenye ng'ang'ang'a kuja hapo kwa kina mzee wetu Msegee hapo baba, kwenda kwa kina mzee Msaki. Akijenga utambulisho wake. Nimeleta story haya. Ni mtu aliye katika hatua ya maisha ya mpito kutoka utoto kwenda utu uzimani, akijenga utambulisho wake binafsi. Akijenga utambulisho wake binafsi. Cha pili, maadili. Na cha tatu, uhusiano wake. Akijenga utambulisho wake binafsi na maadili na uhusiano wake kati ya watu na Mungu wake. Tunajenga uhusiano kati ya watu na Mungu. Chini andika, ujana ni chombo chenye nguvu. Taelezea tu. Ni chombo chenye nguvu. Ujana ni chombo chenye nguvu, ndoto. Chenye nguvu, chenye ndoto, chenye changamoto na uwezo mkubwa. Chenye nguvu, ndoto, chenye changamoto na uwezo mkubwa. Uwezo mkubwa wa kubeba kazi, wa kubeba kazi ya kusudi lililomleta, kazi ya kusudi lililomleta duniani. Changamoto na uwezo mkubwa wa kubeba kazi ya kusudi lililomleta duniani na kubadili kizazi chake. Na kubadili kizazi chake. Na kubadili kizazi chake. Chini ya hapo ningetamani tuandike tena kitu kingine hapo chini. Kijana si mtoto tena, lakini bado si mtu mzima kwa ukamilifu. Hiyo disclaimer tuiweke vizuri.
Kijana si mtoto tena, lakini bado si mtu mzima kwa ukamilifu. Taielezea vizuri. Ni kipindi cha mpito kutoka, ni kipindi cha mpito kutoka si mtoto tena, lakini bado si mtu mzima kwa ukamilifu. Ni kipindi cha mpito kutoka utegemezi kwenda kwenye uhuru. Tegemezi wa kifedha, kimawazo, kila kitu. Ni kipindi cha mpito kutoka utegemezi kwenda kwenye uhuru. Kutoka kufuata maagizo, kutoka kufuata maagizo kwenda kutengeneza misimamo. Kutoka kufuata maagizo kwenda kutengeneza misimamo, maana ya maamuzi. Kutoka kujifunza kwenda kuamua. Kutoka kujifunza kwenda kuamua. Kijana si mtoto tena, lakini bado si mtu mzima kwa ukamilifu. Ni kipindi cha mpito kutoka utegemezi kwenda kwenye uhuru. Kutoka kufuata maagizo kwenda kutengeneza misimamo, kwa maana ya maamuzi. Kutoka kujifunza kwenda kuamua. Ninaomba niangalie sasa baada ya kusoma hapo. Mungu anamchukua Yeremia, ukisoma Yeremia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 10, 12 pale. Anakuwa na maamuzi mazuri sana ya kuongea naye akiwa anamtengeneza, na yeye Yeremia akiwa anajiona ni mtoto kwa sababu alikuwa na miaka 17, na kikweli kitamaduni alikuwa anaonekana ni kijana, ni mtoto. Lakini Mungu alikuwa anamuona huyu mtu, mimi nikimwangalia nina jambo na yeye katika majira yake. Na kwa sababu Mungu alikuwa anamuona ana mipango na yeye katika majira yake, Mungu nyakati zote alikuwa akimwangalia, hamuoni kama mtoto, anamuona kama mtu aliyebeba kusudi. Na sisi kama watu ambao Mungu ametuokoa, ametuzaa mara pili, lakini ameturuhusu kukaa kwenye uso wa nchi, kabla ya kuona umri tulionao, ni muhimu kuelewa ya kwamba tupo katika maisha au tupo katika majira ambayo yanahitaji kuwa na matokeo kabla ya kuangalia nilicho nacho au nina umri gani. Naelezea vizuri. Yeremia anasema mimi ni mtoto, siwezi kufanya. Mungu anamwambia ondoka, maana wewe ndiye utakayefanya 1, 2, 3, 4, 5. Kuonesha kumbe Mungu anavyotutazama sisi ni tofauti na jinsi tunavyojitazama sisi. Na ndipo ambapo huyu Sulemani kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 anaanza kwa kusema ya kwamba nini anasema? Nisaidie tena mstari wa 12 pale.
Mkumbuke Muumba wako.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini anaongea siku za ujana wako? Kwa sababu anajua ni kipindi cha maisha ambacho yeyote anayejifahamu ana kitu cha kufanya. Na Zaburi anakuja kuweka nguvu zaidi, anasema hivi, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Kumbe kila mtu ana maisha yake ya kuishi ambayo akiyatumia vizuri yanakuwa na matokeo. Na hicho wewe unaweza ukawa kwenye asubuhi yako, huyu yuko kwenye jioni yake, huyu yuko kwenye mchana wake, huyu yuko kwenye usiku kabisa, huyu ndio saa zinaisha. Sio kwa sababu ameishi muda mrefu, ni kwa sababu Mungu kwa hekima yake amejiwekea katikati ya masaa tunayokuwa nayo ya mkononi, kuna masaa au kuna majira ya mtu kukaa kwenye uso wa nchi. Na kama kila mtu ana masaa ya kuishi kwenye uso wa nchi, ni muhimu sana ujifahamu ya kwamba ujana wangu unategemeana na ninavyojifahamu, ili nijue nasimama wapi na niwe na matokeo namna gani. Kwa sababu umri hautoshi peke yake kukupa matokeo, lakini hii mindset, ufahamu wa mimi ni nani, ninatakiwa kufanya nini, nimekuja kuishi katika hii dunia, nini mwisho wa matokeo haya, ndio unaoanza Saidia sasa, inatengeneza njia kwamba hatutaenda, hatutacheza, hatutazubaa, hatutashangaa shangaa, hatutasubiria. Umri tulionao ni wa matokeo. Na rafiki yangu ambaye ndo amefungua kanisa juzi, amepata kituo cha kusimamia kanisa juzi, na ni kijana mdogo less 36, chini ya miaka 36, ameoa tu na ana watoto kama wawili, alafu yani ndo amesimamia kitengo tangu hicho kitengo kimeanza, nafikiri ndo ana miezi 4 5. Alikuwa anarudi nyumbani kwake jioni saa 3, ukuta ambao upo miaka yote umemwangukia na amekufa pale pale. Nafikiri kuna wengine wameona hiyo kwenye TBC somewhere. Ukuta umemwangusha, yani umemwangukia mtu ambaye alikuwa anapita tu njiani, amekufa pale pale. Na upo ukuta zaidi ya miaka 30. Kwa unagundua kumbe hii shughuli ya kuishi hii sio ya kuangalia sana. Ninatakiwa nijifahamu nimetakiwa kuishi kuja kufanya nini ili nitengenezee njia. Hata kama ninaishi kwa siku 5 kutoka sasa hivi, niwe na matokeo, niwe na kitu cha kupeleka kwenye kiti cha enzi. Mbingu zikiniangalia zisianze kusema kwenye ujana wako ulifanya nini. Zianze kusema katika muda tuliokupa kukaa kwenye uso wa nchi, nini ulikizalisha? Na mimi nitasema sio ulininyima muda. Mungu katika fursa ulizonipa, hichi hapa nilicho nacho. Hatutajitetea kwa chochote, lakini tutakuwa tuna advantage ya kujifahamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hii ni ya muhimu sana kwa sababu unaangalia watu wote ambao walikuwa wanajisimamia. Unaona Daudi anaenda kuongea na Sauli aliye mkongwe katika vita, anaongea juu ya Goliath ambaye ni mkongwe katika vita tangu ujana wake, yeye akiwa chini ya miaka 20. Mungu anampaka mafuta chini ya miaka 20, anakuwa na ujasiri kwa CV aliyokuwa nayo, sio kwa sababu ya umri, sio mimi hii kazi siwezi kufanya, hata kaka zangu wenyewe hawezi kufanya. Mimi ni kwamba kuna kitu na nakiona kwenye moyo wangu nimeitwa kukifanya, kwa kujielewa ninaanza kusimamia nafasi yangu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hiyo mindset itatutofautisha na vitu vingi. Utakaa nyumbani useme nasubiria matokeo. Utakaa nyumbani useme baba hajaniambia. Utakaa nyumbani useme hichi kitu mimi sikijui, kwa sababu kuna mwenzangu ambaye kwa kuwa simba na dubu anaenda kupigana vita ya mtu. Kule ilikuwa ni dubu na simba, lakini anaichukulia CV kwenda kuua mtu. Can you think about it? Unaweza kuwaza hicho kitu. Maana huyu ni mtu ambaye anajua muda alionao ni mchache. Kama simba na dubu tulishamaliza, haijalishi huyu ni mtu, bado ana nafasi ya kukaa mbele yangu na nitadeliver bila kujali mazingira alionayo. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuwa kwenye uso wa nchi, ni vizuri sana tujiondoe kwenye muda wa kukaa, tuone kwamba tuna deni la kufanya, na hilo deni litupe nguvu na shauku ya kuenda, kwa sababu ujana ni tayari tumeshatoka kwenye utoto, utegemezi, kuangalia, kuamuliwa, kusaidiwa, kuvutwa vutwa, kuulizwa. Sasa hivi kwenye nyakati ya kujua kwamba ninatakiwa nianze kuuliza, hivi nikiwa na shamba la 200,000 leo, miaka 20 ijayo litakuwa wapi? Hivi nikianza kufikiria leo kumtumikia Mungu katika udogo huu, uzoefu huu, ubora huu, neema hii, miaka 15 ijayo itanifikisha wapi? Kwa sababu unapoanza kujiuliza maswali kutokea kwenye kujielewa, ndipo kunapoanza kukupa hatua za kujua ninaenda wapi. Maana huwezi kujua unaenda wapi kama hujajifahamu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na hii ni muhimu sana kwa sababu mwisho wa siku, ili sisi tuonekane ni watofauti na watu ambao hawajamjua Mungu, sisi tuna msaada wa Roho Mtakatifu ambaye anatujulisha kujua wewe sasa hivi hata kama tukikupa nafasi ya kufanya maamuzi yako, wewe umeshajitambua, mimi sio mtoto tena, lakini hata kama sijafika kwenye huo utu uzima wa ukamilifu wake, bado nina fursa ya kufanya maamuzi yaliyo mazuri, maana nina Roho Mtakatifu, maana nina experience, nina watu wanaonizunguka ambao wananisaidia nisikosee, maana tayari nimepewa nafasi ya kukaa kwenye uso wa nchi, ambayo haijalishi ni kwa muda gani, hata kama ni kwa wiki mbili zilizo mbele yetu, as long as ni muda tutautumia vizuri kutoa matokeo. Na natamani pia tuelewe kitu kingine cha msingi sana, ili tuwe ni watu ambao mbele ya kiti cha enzi au mwisho wa siku tutakuwa tunayo thawabu, ni lazima tujali kusudi la kuishi kwetu.
Kusudi. Na kusudi namba moja linatokea kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 28. Kusudi namba moja kubwa ambalo Mungu analitaka kwa mwanadamu ni Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 28. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 28. Natamani kusoma kitu hapa alafu tutakiona kwa upana wake. Thank you. Nitasoma mstari wa 21 na 22 alafu na 28. Nitakwambia utofauti wake. Mstari wa 20 na 21 anasema, oh sorry, 21 na 22, Mwanzo hiyo mlango wa kwanza. Anasema Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 22, Mungu akavibarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege wazidi katika nchi. Mungu akaishia pale. Twende mstari wa 27 na 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke alimuumba. Mungu akabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Anasogea mbele anasema hivi, mkitii na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula chenu. Sasa ona, kwenye kujitambua kuna maana hii, maana ya kusimama kwenye nafasi. Mwanzo mlango wa kwanza kusudi linakuja, anasema sisi ametupa nafasi ya kuwa na mbaraka wa kwake, wa kuzaa, wa kuongezeka. Kuzaa maana yake kumultiply. Kwa hiyo anatupa nafasi ya kuongezeka, ya kuzidi sana na kuijaza nchi. Lakini kule pia hii baraka ilikuwepo kwa wanyama wote, na vitu vyote vilipewa hiyo baraka. Kwa hiyo wakati mimi ninashika ndege mmoja, mimi nina baraka ya kuongezeka kwa ndege. Kwa hiyo nitakuwa na ndege kundi la kwanza, ndege kundi la pili. Lakini pia wale ndege wana baraka ya kwao ya kwamba katikati ya wale ndege nilionao wenyewe wana neema ya kuongezeka na kustawi na kuzidi sana katika nchi. Kwa hiyo mimi ninapopata neema ya kuwa na makundi 10, na kwenye 10 kule kuna neema ya yenyewe kuzidi. Nisikilize tu, kuna mahali nakwenda. Si mpaka hapo kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo kama ninashika kazi, kazi yenyewe ina nafasi ya kuongezeka na mimi nina nafasi ya kuongezeka. Kwa hiyo wakati vyenyewe vinaongezeka na mimi naongezeka. Sasa lile kusudi la mimi kuishi linatimia kwa sababu mimi niko kuongezeka, kustawi, kutiisha na kusimamia, kucultivate na kumultiply. Kwa kama ninapata hiyo nafasi na vyenyewe vina baraka yake, ndio kusudi la kwanza Mungu anatamani kuliona, sisi tunalielewa. Alafu lile kusudi sasa ndio linazaa kitu kinachoitwa nini? Maono ambayo tutaongea kesho. Kusudi la kwanza ni sisi ku exercise hii. Alafu tukishalielewa hili kwamba mimi niko hapa ili kufanya yote ambayo tumeyasoma mstari wa 28 na 29, inatupelekea sasa kujua ninalichukuaje hili neno niliingize pale uhasibu, nalichukuaje hili neno niliingize pale ofisini, nalichukuaje hili neno nilipeleke nyumbani kwetu, nalichukuaje hili neno nilipeleke shambani, nalichukuaje hili neno niliishi katika maisha yangu. Kwa sababu unapojifahamu na ukalichukua lile neno, ndipo linapoanza kukubadilisha maisha yako. Tunayoona tuseme amen. Tunaokubaliana tuseme amen.
Amen.
Tumpe Bwana makofi kama tunaelewa. Kwa hiyo tunajua ya kwamba Mungu ametuita kwenye transition ya maisha ambayo kimsingi kwa hekima ya kimungu haijulikani ni kwa muda gani, lakini tunajua tupo. Na kama tupo, tuna kazi ya kufanya. Kazi mojawapo ni kujifahamu. Na tunafahamu kwamba hatupo tu kujaza Unanunua mashamba kwa sababu unajua tukishika huwa vina tabia kuongezeka. Wafanyabiashara wanajua nikinunua ardhi inaongezeka thamani, lakini nikinunua gari ambayo haizalishi inapunguza nini? Inapunguka thamani, ina depreciate. Kwa hiyo ni muhimu ujifahamu kwamba niko hapa kutimiza kusudi ambalo bila kujali wakati nilionao, kwa sababu nina kusudi, ninao wajibu wa kufanya ili mwisho wa siku niwe na matokeo. Na mimi ninatamani wote tukimbie tuwe na matokeo mwisho wa siku. Wote tuwe na matokeo bila kujali tutakaa kwa muda gani, lakini tuwe na matokeo. Sasa mimi naomba niongee vitu kama vitatu vinne ambavyo vitu gani vinamtengeneza kijana. What are the makeups of a youth? What are the makeups? Vitu gani vinavyomtengeneza kijana? Methali mlango wa 20 tumesema mstari wa 29. Methali mlango wa 20 mstari wa 29. Methali. Hapa anaongea kitu cha msingi sana anachoongea juu ya nguvu. Na hii power ni tofauti na ile iliyoshuka juu kwa Roho Mtakatifu. Si unajua ile ya Matendo mlango wa kwanza mstari wa 8, atakuja kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi yangu. Pa, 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 pa. Hiyo ni tofauti na hii. Hii ni ule uwezo binafsi ambao kwa hekima ya kimungu Mungu aliiweka ndani ya mtu ili iwe na matokeo. Kwa hiyo anasema hivi, hii Methali mlango wa 20 mstari wa 29. Anasema fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Sasa tusiende huko kwenye kichwa chenye mvi, lakini anaongea juu ya fahari ya vijana ni nguvu zao. Na hapa nitaenda kwa nguvu sana ili twende, nitaenda kwa ndani labda ili tuone vitu. Mungu anapoongea kwa kinywa cha Sulemani ya kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake au ni nguvu zao, ana maana kubwa sana ya zaidi ya kushika ndoo ya maji na kuipandisha kichwani. Ana maana kubwa ya uwezo ulioko ndani yako kuutumia ili uwe na matokeo. Kwa sababu mwisho wake ukitaka kuamini, anaongea juu ya fahari ya wazee katika kichwa kilichopo nao chenye mvi. Maana yake the aspect of experience, nafasi ya uzoefu alionao kutokea kwenye kutumia vizuri nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaweza kumtengeneza kijana kwa nguvu, ni namna unavyoweza kutumia nguvu zote ambazo tutazitaja mbele ili zikuzalie matokeo katika kusudi uliloitiwa chini ya jua. Ni muhimu sana ujue kwamba nguvu zangu nazipeleka wapi ili zilete matokeo katika muda au majira ambayo nimeitiwa kukaa kwenye uso wa nchi. Na tutataja labda aina chache za nguvu. Namna gani naweza kutumia nguvu nilizonazo kuzielekeza katika kusudi ili ziniletee matokeo. Na ningetamani tutaje nguvu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kumjua Mungu. Hiyo ni nguvu kabisa. Mistari mingi sana inaonyesha watu wanaomcha Mungu. Anaheri mtu yule amcha Bwana, vitu vingi. Kwa kuna baraka. Soma Zaburi ya kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Kwa kuna baraka, yani ile heri maana yake ni baraka. Kwa nguvu ya kwanza ya kijana, kijana anayemjua Mungu wake. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo mchana, ameniambia anafunga siku 70, sijui iko siku 28 sijui. Ni kijana, hiyo shughuli huwezi kumpelekea mtu huko mbele wa miaka 70 80. Anamtafuta Mungu wake, anaenda kazini, anarudi, anafanya kazi zake, anarudi. Hii ni nguvu ya muhimu sana kuijua. Unaweza ukaomba sasa hivi ukapiga magoti pale masaa mawili, kwa sababu mwili unaruhusu, sio kwa sababu moyo tu unapenda, na mwili unaruhusu. Jamani, tuelewane, tuseme amen. Hii ni nguvu ya kipekee sana ambayo mtu akiitumia vizuri, kuna namna Mungu akikusemesha unauelewa, kwa Yani. Si ndio? Yes. Kuna namna ambayo una uwezo wa kusikia vizuri kulingana na umri ulionao, kulingana na nafasi ya mwili wako ulionao. Nachelea sana kusema miaka, natamani kusema tu jinsi ya mahali ulipo. Maana kuna mahali utafika huko mbele, hata Mungu akisemesha unaweza ukasema jamani, lakini aka kamgongo aka. Hey. Sasa kabla ya kuna nafasi ambayo tunayo ambayo ni nguvu ya uwezesho, nguvu ya kumfahamu Mungu. Unaweza ukacram mistari mingi sana sasa hivi kwa sababu una hiyo nafasi ya kusoma. Una uwezo wa kumwomba Mungu kwa sababu una nafasi ya kuomba. Na naona wengi hapa tuko kwenye nafasi, wengi hata kama wengi mkiangalia bado tuna nafasi ya uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Jinsi gani ambavyo unaweza ukaamua kusoma vitu vingi kwa mara moja. Hii ni dunia ambayo Mungu anaweza akakusemesha kulingana na maono ulionayo. Ninatamani mwanangu ufanye 1 2 3 4 5. Unaanza kurespondi. Ni kweli unampenda Mungu na kumtii, lakini na nafasi uliopo inakuruhusu kufanya hivyo. Kwa nguvu ya kwanza tukubaliane ni nguvu ya kumpenda Mungu. Na kwa kiwango unachokuwa unampendea Mungu na utii wako katika nafasi ya ujana ulionayo ndio inayokuletea matokeo makubwa zaidi. Narudia. Kwa kiwango chako cha kumpenda Mungu, kile kiwango chako cha kumpenda Mungu, kijiko, beleshi au steam tank, kiwango chako cha kumpenda Mungu kinachoendana na kiwango chako cha utii, utiifu wako mbele za Mungu. Mungu akisema kwa kiwango gani unatii, ndicho kinachoweza kuzalisha ukubwa au wingi wa matokeo ya kule unapotakiwa kwenda au kutimiza. Recently kuna mtu ambaye sipendi kumtolea mfano, lakini kila wakati napenda kumtolea mfano. Nafikiri leo itakuwa ya mwisho kabisa. Kuna kijana mmoja ana trend sana Instagram sasa hivi, anakunywa pombe kali. Wangapi wamemuona? Sio dhambi, naamini kwa sababu tumemuona tu. Hamjawaona? Oh, sawa. Yupo Instagram ametrend. Yeye ni wa kijijini na nafikiri kale kasimu anakotumia kama sio Tecno, yani ni simu ya kawaida kabisa. Anakunywa zile pombe kali sana. Na zile pombe kali zile ambazo watu wanakuja sijui mnakunywa sijui watu 10 hapa, yeye anaipiga hivi na akipiga hivi akishusha ameshusha. Yaani umaarufu wake umekuja kwa kuchukua zile pombe kali anaziweka hivi anashusha makubwa. Mmoja wapo niliona amekunywa lile likonyagi likubwa lile, ameweka hivi afu akashusha. Akishusha ni ya kutupa lile lichupa. Alafu anamaliza kwa dharau anasema nikinywa sina pesa hapa wala nyumbani. Sasa watu maarufu wanamfuata kwa sababu wakimfuata wanataka kujua ni kweli anaweza kunywa hizi pombe, mbona ni kali sana. Kwa wanaenda wanamnunulia mapombe. Nimeona wasanii maarufu wanaenda wananunulia mapombe. Yeye ndo anaendelea kwenda hivyo, anaendelea kwenda hivyo. Kwa hiyo what is my point? Kuwa na nguvu ni jambo moja na kumfahamu Mungu, lakini kiwango chako cha kumtii huyu Mungu ni jambo lingine, kwa sababu unaweza ukamfahamu Mungu, ukamjua, ukamwelewa, ukaambiwa, ukakaa hapa, tukatoka povu na jasho, lakini kama kiwango chako cha kumtii huyu Mungu hakipo sawasawa na level yako ya kumfahamu, hakiwezi kuwa na matokeo ya kusudi lako kuishi. Kwa ni kweli unamjua Mungu, lakini kumjua kwako Mungu unaulizwa huogopi? Mmoja akamuuliza, kwani huogopi Mungu? Huogopi utakufa au mapafu? Anasema bwana, watu wanakufa na ajali sembuse pombe. Simple like that. Kwa sababu kiwango chako cha kumfahamu Mungu kinachoendana na utii wako kwa Mungu kina nguvu kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Nguvu ya pili ambayo ni ya muhimu sana ni nguvu yako ya kutumia fursa zinazokuzunguka. Anasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Sijajua kama unaelewa kwamba fursa ulizonazo ni nguvu yako. Fursa ulizonazo zozote ni nguvu yako. Those are my strength. Whatever the opportunities that you have, those are your strength. Na mimi natamani Mungu akufungulie macho upate kuelewa ya kwamba kila chochote ambacho Mungu anakileta kwangu mimi ni fursa. Hata kama kuna tatizo liko ndani yake, kuna mkono wa Mungu ambao unataka kunivusha kwenye utukufu. Kama kwa Lazaro anasema hichi kifo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kwa hata mimi katikati ya mazingira nikiangalia vizuri katika jicho la kimungu, kuna fursa au kunayo neema ambayo imejificha. Ni mimi kuiona hiyo fursa. Wengine labda kwa sababu na wazazi wawili, hiyo ni fursa tayari. Ina fursa. Lakini hata kama ni yatima, kuna fursa unayo. Iko imejificha hapo. Unamuuliza Mungu, hivi nioneshe, wakati wote nalia machozi, hebu nioneshe kuona upande wa pili wa hichi kitu kumekaaje. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Wengine kusoma sana. Yamkini Mungu aligundua kwamba huyu nikimpeleka asome sana, nilibomu nalipeleka likalale tu kule. Sisemi kusoma ni kubaya, na mimi nasoma na naendelea kusoma. Lakini anasema kwa namna ambayo mimi nimekusudia, ili ngoja likawahi kule, liende likaajiri hao wanaoenda kusoma huko. Tukutane katikati kule mbele kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Angalau mmoja amenielewa. Kutokusoma sio kubaya, lakini pia kusoma sio kubaya. Kuna wakati mwingine tunakaa tunaangalia kitu kimoja. Mimi nilisomaga bro, mimi wa kweli sana. Mimi mabro wangu mimi wamesoma wako mbali. Ni kweli wamesoma wako mbali. Na mimi ambaye sijasoma, kuna neema ambayo Mungu alikusudia. Niko hapa kimkakati, Mungu anataka kujitukuza kupitia mimi, na ninaamua kuyaona hayo kama fursa, na nikimwamini Mungu kwa matendo yake makuu yaliyoko mbele yangu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo ambavyo akina Daudi walikuwa wanashinda. Daudi anamwambia, sikiliza, mimi haya mavazi siwezi. Sio kwa sababu sitaki kuyavaa, na mimi natamani ningepigwa picha nionekane nimevaa mavazi ya kifalme, lakini siwezi. Nikijiangalia hapa, mimi ninachokiona ni haya mawe, sababu najua hili jiwe nikilitumia hili, ndani yake lina nguvu ya Roho Mtakatifu, ndani yake lina hekima ya Mungu, ndani yake ina msaada, ndani yake ina neema ya Mungu, nitashinda. Sasa wakati ungeweza kusema tu mimi bwana, mimi unajua mimi mavazi nikishindwa, sasa mimi nitaendaje pale? Yuko na mishale. Ni kweli kizazi cha sasa hivi kinahitaji mishale mingi ikiwepo ya elimu, lakini hata katikati ya mawe tutashinda katika jina la Yesu. Ni kumwona Mungu katikati ya mazingira kama fursa. Kwa fursa zilizoko zingine za kifamilia, kama nguvu tulionayo. Kama una elimu, itumie hiyo elimu. Kuna tofauti ya kupata elimu na kuchukua maarifa yaliyoko ndani ya elimu. Kwa hiyo kama una elimu, ichukue kama fursa, kwa maana Mungu nipe neema, natumiaje hii elimu hii nipate. Kuna kitu kimoja tu Mungu tu anataka tu kichukue tu hicho kitu kimoja, kikutoe maisha yako wewe, kiwatoe na ndugu zako na kila kitu, yani kila mtu kwa kupitia hicho kitu kimoja tu. Miaka yote unaoisoma kuna kitu tu Mungu anataka kimoja. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu anataka nini kwenye hichi kitu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Amen.
Nilikutana na mtu mmoja juzi akaniambia, yani wazazi wangu hawanisikilizi kabisa. Amekasirika, yani amekuwa mwekundu, ni mweupe, amekuwa mwekundu, anasema wazazi wangu hawanisikilizi kabisa. Nikamwambia sawa, tusikilize. So tunaanzia wapi kutokea hapa? Kwa sababu what if wasingekuwepo kabisa? Una nafasi ya kuishi. Una wajibu wa kufanya. Una matokeo ya kutoa. Na Mungu amekuweka, anataka uzalie matunda. Kwa kama anataka uzalie matunda, mwisho wa siku anatamani kutuona tuna matokeo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tumeongea fursa kama jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo tuliliona kwa umuhimu wake, sorry, nguvu tulikuwa tumeongea ni nguvu ya kusimamia na kujiamini. Ya kusimamia na kujiamini. Ni nguvu ya kusimamia na kujiamini. Hiyo inajieleza. Lakini pia fursa za kimtandao na akili. Fursa za kimtandao, nguvu I mean, nguvu ya kimtandao na akili. The power of technology and mindset. Kiingereza ndio kina maana zaidi. The power of technology and mindset. Anaposema hiyo kwenye Methali, fahari ya vijana, jinsi gani ambavyo tunaweza tukakimbizana na dunia. Na mimi natamani hapo tena tuongee vizuri. Wote mniangalie. Hichi ni kizazi ambacho tusikubali jambo lolote likatokea ambalo lina uwezo wa kumtengeneza au kumsaidia mtoto wa Mungu Alafu likampita eti tu kwa sababu hakuwa na juhudi binafsi. Usikubali. Usikubali. Narudia tena. Usikubali kuna kitu chochote kilichokuwa kina uwezekano wa kumsaidia mtoto wa Mungu mahali fulani, alafu kikakupita eti tu kwa sababu zako tu binafsi tu, alafu ukapitwa. Usikubali. Kwa sababu Biblia inatuchallenge sisi kuwa juu na sio chini, kuwa kichwa na sio mkia, kuwa wa kwanza na sio wa mwisho. Jinsi gani unatumia akili yako vizuri? Kama ambavyo kuna mtu anaweza akatumia nywele zake kula, anaendesha magari, anapanda ndege. Yaani Mungu tu amempa tu nywele zake tu, akifanya hivi, akipigwa picha moja milioni 50, milioni 80, milioni 20. Je, mimi ambaye nina akili, sio ya nywele tu peke yake, kwamba naweza nikatafuta watu wenye nywele wakakaa hapo nikapiga picha, nikatafuta watu wenye ngozi nikakaa wakapiga picha, nikatafuta watu wanaojua, nikawatafuta hao wote wenye hivyo vitu, alafu tukakaa pamoja tukafanya kitu kimoja. Jinsi gani ambavyo naitumia akili yangu? Kwa sababu kuna vitu Mungu amejiwekea kwa utaratibu wa hekima yake, viko kwenye kutumia akili, kwa sababu ndio nyenzo. Ukimsingizia Roho Mtakatifu kwenye vitu vya akili unachemka. Vitu vya Roho Mtakatifu ukitumia akili umechemka. Kwa hiyo vinatakiwa viwe balanced hapo. Vya Roho Mtakatifu vibaki kwa Roho Mtakatifu, vya akili vibaki kwenye akili, na hasa kwenye kizazi hichi ambacho tunatakiwa kukomboa wakati, maana zama za uovu, lakini at the same time tunatakiwa tukimbizane na Biblia inatuchallenge katika mazingira hayo. Warumi 12 mstari wa kwanza na pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo tunaiangalia au tunaenda sawa, lakini tukiwa na akili ya kiufalme.
Amen.
Kwa hiyo nikikukuta unaangalia pornography, ukisema bro, unajua mimi yani huwa zina pop tu, mimi najua tu huyu hajaelewa. Hajaelewa. Nikikuangalia tu nagundua yani wewe uko interested na vitu ambavyo havikusaidii kimkakati. Na huyu tu hajajielewa, kwa sababu akijielewa atagundua hivi vitu vinanichelewesha badala ya kunisaidia. Na mimi sipo kupoteza wakati wangu, nipo kutumia nguvu nilionayo ili niletee matokeo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sijui, lakini naamini wengi wetu hapa hatujatoka kwenye vitu vingi vya utoshelevu. Kwa hiyo kama tuna changamoto mojawapo ni jinsi gani kama uko darasani utumie akili ili ufanikishe. Sio wale ambao mnategemea mnasubiria magorofa ya Friends Corner kule babako akuachie. Naamini wengine sio wale ambao unategemea babako sio akuachie sijui kitu gani gani. Mimi naamini kwa kama ni hivyo, na hata kama unasubiria kuachiwa, wewe unayesubiria kuachiwa, pole mwenzangu. Kwa sababu hii ni dunia ambayo tunatakiwa to fight. Let's give it back to our fathers and mothers. Yaani tuwe heshima kwa familia zetu. Tulete heshima kwenye jamii tunazotoka. Watu waone kwamba tulipoishia, wao walipoishia, sisi tumeenda mbali sana. Tumeenda mbali sana. Watu ambao watu wakituangalia waseme, huyu mtoto aliwazaje? Huyu mtoto alifikirieje? Kwa sababu ndani yako tunaamini ni hekalu la Roho Mtakatifu, yuko huko ndani. Kwa hiyo nikiwaza siwazi peke yangu, nawaza na Roho Mtakatifu. Nikipanga sipangi peke yangu, napanga na Roho Mtakatifu. Ni lazima niwe na matokeo, maana Roho yuko pamoja na mimi. Kuna wakati mtu anakaa anapanga vitu anaanza kuogopa. Naambia usiogope, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yupo. Yeye ndo anayekutia nguvu kuwaza unayoyawaza. Usiogope, yaandike, yatafakari, yaote, yachukulie hatua mpaka yatokee, maana Mungu ndo amekuruhusu kuyaona hayo. Kuna wakati mwingine mtu anakaa anaangalia ya kwake anasema mimi haya sitayaweza. Huyu ni nani anayesema haya? Aliyekwambia akakupa nafasi ya kuyawaza atayawezesha yakatokea. Mwamini huyo Mungu. Kwa sababu hiyo, tumia nguvu ya akili na teknolojia ulionayo. Teknolojia sio simu peke yake. Namna gani ninavyoweza nikalima hapa hivi, nikaweka tu nyumbani kwetu matuta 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 matuta. Unachana lile nini litairi, unaenda kama kwa mzee Kusimie pale unaambia jamani, hamna matairi yameisha, anakupa. Unachukua yale matairi unachana, unawekea nyaya, unafunga kama pale juu, unafunga la kwanza, unafunga la pili, unafunga la tatu, nje pale yanaota. Jioni unachuma, unauzia watu. Unakuja kwenye ibada kama hii, una mchicha ambao umeshapigia watu simu, unakuja nayo, unaondoka na 3,000 yako. Kwa hiyo umekuja na nauli ambayo imetokea kwenye ibada ulioendea, umeabudu na umefanya kazi. Teknolojia imekusaidia. Nyumbani kwetu sisi tumepanga. Kwa hiyo tulipopanga sasa sijui namna ya kufanya. Kuna vitu vingi ukivitumia kwenye Instagram na Mitandao yote itamsaidia. Bwana atusaidie. The use of technology and mindset. Na kwenye mindset pia tunaongea swala kubwa zaidi la jinsi gani ambavyo una mtazamo chanya juu ya wakati Mungu aliokupa. Kabla haijawa vita ni mtazamo. Kabla haijawa changamoto ni mtazamo. Kabla haijawa shida ni mtazamo. Bwana tusaidie sana. Natamani kutoa mfano, ngoja nitoe dada wa darasani. Pressure unaokuwa nayo kabla mtihani haujafunguliwa na pressure unaokuwa nayo mtihani ukishafunguliwa ni tofauti, si ndio? Unaogopa nini wakati mtihani hujafungua, karatasi hujafungua? Ni mtazamo tu kwamba hivi itakuwaje? Hivi kweli nilichosoma kiko hapa hivi? Mbona hili swali la kwanza kama limeandikwa mambo mengi sana? Yaani imefunikwa karatasi lakini tu kwa sababu imeandikwa andikwa ushaanza ku vijana wanasema umejaa upepo. Unajaje upepo na wakati hujaona? Kumbe unaweza kushangaa tu, yani kitu kilichoandikwa pale juu yani ni story tu, lakini kitu ni chepesi. Kwa kuna vitu Mungu anatakiwa anapokuwa akituangalia atukute sisi mtazamo wetu umejaa nguvu za Mungu na imani kwake ya kwamba tunaweza kufanya vizuri. Ninapomalizia kwa dakika hizi mbili. Thank you. Yes. Makeup ni jinsi gani ninavyoweza kutumia uhuru wa maamuzi. The power of choices. Uhuru wa maamuzi. Uhuru wa maamuzi. Yoshua mlango 24 mstari wa 15. Na cha mwisho kabisa ni jinsi ambavyo ninaweza nikasimamia msukumo wa ndani wa nguvu na shauku. Andika hivyo hivyo, nitaelezea. Jinsi ninavyoweza kusimamia msukumo wa ndani wa nguvu na shauku. How to stand on the energy and the passion. How to stand on the energy and passion. Makeup ya kijana inategemea sana jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kusimamia nguvu, energy, shauku, kiu, hamu, nia ya ndani inayomsaidia kwenda mbele. Hatuachi hesabu kwa sababu ni ngumu. Tunaacha hesabu kwa sababu haijalandana na maono tulionayo. Narudia tena. Wale ambao wanasoma darasani, mtu anataka kuambia mimi nimeamua kuacha hesabu kwa sababu ni ngumu sana. Lakini ndani yako unajijua kabisa Mungu aliwahi kunisemesha mimi ni daktari, na kwenye udaktari wangu hesabu ni ya muhimu sana. Mimi najiona kabisa nikija kutengeneza makanisa, nitengeneze structure nzuri, watu wakikaa waangalie, this is the first 21st century design. Mungu aliwahi kunisemesha hapo mahali. Kama Mungu aliwahi kunisemesha, hata kama hesabu ni ngumu kiasi gani, nitamwambia Mungu nifungue akili. Neno lako linasema kutoka kwa Zaburi ya 32 ya kwamba utanifundisha, utanishauri, jicho langu likitazama, utanionyesha njia nitakayoiendea, nionyeshe mpaka kitokee. Kwa hiyo hatutakataa tamaa. Wakati wale wenye akili wanaonekana wenye akili wanasoma masaa mawili, mimi nitasoma masaa manne kwa sababu ninajua kuna njia natakiwa kwenda na inahitaji utulivu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisomi kwa sababu naogopa, nasoma kwa sababu naongeza muda, kwa sababu ninahitaji muda mwingi wa kumruhusu Roho Mtakatifu anifundishe kile kilicho kigumu. Energy and passion, nguvu ulio nayo ikusukume kwenda kwenye maono katikati ya kujitambua wewe ni nani, ambayo tutaiongea kesho. Ni muhimu sana nyakati zote unaposimama. Ni nini kinachokusaidia kusimama kama kijana? Kwa sababu makeup ya kijana, ili tuseme huyu ni kijana, ni lazima awe na nguvu fulani hivi ya tofauti. Lazima awe na kitu fulani cha ndani ambacho mwamko wake wa ndani. Mtu akikusikiliza hata kama hajui kukuona, ajue tu huyu ni kijana anaongea. Sio kwa sababu anatumia maneno mabaya, maneno ya ovyo, yasiyo na heshima, yasiyo na staha, lakini tu kuna kiu fulani ambayo akiongea mzee anaweza kusema tu, ameongea vizuri ingawa ana uzoefu na hili swala, lakini Ameongea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna kaenergy fulani kako hapo ndani. Angalau kuwe na passion fulani na kiu. Usikubali kuwa kijana ambaye huna shauku. Nini kinakuamsha asubuhi? Nini kinakuchelewesha kulala? Nini kinakusababisha ufanye unachokifanya? Nini kusababisha uongee unavyoongea? Nini kusababisha uvae unavyovaa? Nini kusababisha uwe kama ulivyo? Ni lazima kuwe na kitu fulani ambacho kinakutofautisha na wengine. Bwana atusaidie sana. Ili uwe kijana, tumseme wewe ni kijana, ni lazima kuwe na kitu fulani. Ukiulizwa una majibu. Useme tu sasa unajua yani mimi nimetokea Matejo. Sasa huko Matejo ndio walivyogo. Sio sisi katika jina la Yesu. Sisi tutakuwa katikati ya Matejo, lakini tutakuwa tofauti. Sio kwa sababu hatukuwa katikati yao, lakini tulikuwa na Mungu aliyetusaidia kujifahamu sisi ni kina nani na tukatofautiana na watu. Ujifahamu itakusaidia sana. Makeup ya kijana, kitu kinachomtengeneza kijana ni shauku, na uitunze hiyo shauku. Shauku ndio inayokusababisha wakati ambao umekata tamaa, vitu haviendi, ukikumbuka ile kiu, ile shauku, yani ile sauti ambayo ilikuwa kukuambia kitu fulani inakuamsha tena. Watu wanasema, mbona tulijua kama vile ndo ameshashindwa, mbona tulishajua kama hawezi? Lakini kwa sababu ndani yangu mimi ni kijana ambaye nina maono, nina mipango, naifahamu nafasi yangu, ninajua niko kwa wakati mchache sana, ni muhimu niitunze hiyo. Nitaitunza kwa maombi, nitaitunza kwa kujilinda na aina ya watu wanaokaa na mimi, nitajilinda kwa aina ya maongezi naongea, nitajilinda kwa namna ninavyotafakari na kufikiria mambo yangu, nitajitunza ili mradi tu nisipoteze hii shauku yangu ya ndani. Na ni shauku ya ile Mwanzo 1 mstari wa 26 ambayo kusudi linazaa maono. Maono inamtengeneza huyo mtu, kutengeneza step, hatua za huyo mtu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tunaposimama kwa hizi sekunde chache tukaomba dakika kama mbili tutaomba, hatutaomba muda mrefu. Natamani tumwambie Mungu, tunatamani katikati ya muda ambao umetuita tuwe na matokeo. Tuwe na matokeo. Hatutaki kusikia tu alizaliwa akakua akafa. Tunataka tuwe ni watu ambao alizaliwa akaishi akalitumikia kusudi la Mungu, akatimiza maono, alafu ndo akafa. Biblia inasema Daudi alipokwisha kutimiza kusudi la Mungu alilala na baba zake. Tumwambie Mungu tunaomba utupe neema. Yamkini kuna watu wametuzunguka wakatuambia vitu haviwezekani. Sisi tuko hapa tunajijua sisi ni vijana na ndani yetu kuna vitu Mungu amevipanda. Mungu amevipanda. Yamkini shetani alitushuhudia tukaanza kujichukulia poa, tukaenda tu kwa gari yetu, tukakata tamaa, tukaanza kuvaa vyovyote, tukaongea vyovyote, tukaenda vyovyote, tukaishi vyovyote. Lakini kumbe ndani yetu tuna muda mchache tunatakiwa kuishi hilo kusudi. Tunatakiwa kujifahamu na kuenenda katika Mungu tusaidie. Tusimame. Mungu tusaidie.